Something is wrong, you say it is wrong. You say it is wrong. You say it is wrong. This country has come from very far. The time to be vigilant is now. This country can go to the dogs easily. Easily. You better swim in the open sea with a fish than fight in the mud with swines. We are being made dirty by swines. Because we have sacrificed. We have sacrificed.
And that is why I said, Professor, the truth is there are some people who cheated us. They were our friends and they were not. If truly you want to help us ascend to power, and 6 months to election, you award contracts worth of billions and billions in your region. Either you are not sure we were going to get that power, or you didn't believe in us. And that is what happened. I have checked. Most of these contracts were awarded 6 months to election, tying the next government with projects in your region. And you are leaving your friends with no allocations. These are things that we must speak out. And so, at Treasury, I am going to bring equity, redistribution. The next budget, and fortunately, we have agreed first with the president.
County Commissioner is here. Mwambie president awachange kuongea ongea uongo nini nini nini. Tunamheshimu, tunataka afanye kazi yake, tunataka pesa iweze kufika kwa county. The county governments are only getting how much? 15%. The national government has taken 85%. Then what do you want them to do? Then you tell me I need to come here and clap for the president. Tell him kura zinakuja miaka 2 sasa. Hata huyu mzee amelala hapa angemwambia hivyo.
Sisi tukiwa hapa tumeona wabunge wa Kinomboko Milema, mlikuwa kule kwa bunge wakati president alisema ana cancel maneno ya Adani, mulipiga makofi kama nini. Sasa mimi nashindwa wakati nyinyi mlikuwa mmenyamaza. Peter Salasya ndiye alikuwa anasema na wengine wachache, lakini nyinyi mlikuwa mmesimama mmenyamaza. Wakati president anasema, nyinyi wote mnaamuka mnapiga makofi. Hiyo inaonyesha kama sisi wabunge tuko kama kondoo ambayo tumepatia nguvu zetu rais wa Kenya. Huwezi kuwa executive tena uko kwa katika executive, uko kwa oversight ambayo ni legislative. And hiyo ndio inafanya wananchi wa bunge, wananchi wa Kenya wanakosa imani na bunge letu la Kenya. And I think we need to go back to the drawing board. Ndio tumesema, and mimi nataka niseme hivi. Nataka nishukuru nyinyi wa governor. Juzi nimeona wabunge wetu wa hapa Western wameenda huko State House. Na sisi tukiwa hapa, ule ambaye alitengeneza constitution ya Kenya alijua kwamba mbunge lazima akuwe independent ndio provide oversight to the government. Ndiye akaleta maneno ya KeRRA ili mabarabara zifike huko, tukuwe na shida ifike katika ground. Akasema CDF ikuwe pale. Ndio mbunge usikuwe unaenda State House kwenda nusu kunyirisia nusu kunyirisia nusu kunyirisia. Na hata ndio mliona kwa bunge ambao walienda huko, mimi sijakuwa pale. Kwa sababu tumesikia stories za rais na kizungu mingi, kizungu mingi, kizungu mingi. Ndio mimi nataka niulize wabunge ya kwamba leo tumekuja hapa, wakadanganya huyu gavana wetu huyu Barasa. Wakamdanganya wanataka kwenda kutengeneza hii Bukhungu Stadium. Wakakuja wakang'oa kila kitu, wakaacha kila kitu, wanamwacha kwa aibu. Wametoka hapo, mabarabara zetu zote zilianzishwa na Uhuru Kenyatta ziko hapo. Hii airstrip yetu hii tulikuwa tunaenda hapa. Ati mapotholes kidogo wamekataa, hakuna operation. Tuko ati tuko na rais, tuko na wabunge, ati tumeenda consultation. Consultation gani hiyo ambayo tunaenda pale?
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.